Hii ni Sport Plus, na kama hujakuwa mwanafamilia kwa kusubscribe channel hii, bonyeza basi alama nyekundu iliyo chini ya video hii ndio subscribe, kisha gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on post notification. E bwana, tupo na mdau na mwana Simba kindakindaki Bwana Mbodo, mambo vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Wema kabisa.
Na mimi nashukuru Mungu.
Furaha yako haielezeki.
Mwenyezi Mungu ndo anajua kwamba furaha yetu ni kubwa, na hili niliwaambia Turuki Media kwamba hakuna namna, kwa sababu tuko kwenye maandalizi mechi na Casablanca. Nilitumia neno dagaa kwamba hakuna dagaa atakayebaki katika hili, na Turuki Media walimleta mzee mmoja anaitwa Kubwa Jinga sui, na nilimwahidi kwamba hii mechi ukitoa suluhu ukishinda nakupa 50,000, na nilichomwambia ndio kilichotokea. Kwa hiyo utaratibu wangu, hao wengine wote onewa sasa hivi, yani hawakuwa sikuwa katika mipango naye, ila kwa sababu nina jambo kubwa mbele yangu la klabu bingwa Afrika, kwa sababu Afrika Mashariki na Kati kuna takriban mataifa 10 na kitu, nimebaki peke yangu. Kwa hiyo mimi ndio nimebeba roho za watu wote wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo inakuwa lazima niwe na mipango mikubwa, mipango ambayo inataka vionyeshe kama kweli we ni mkubwa. Kwa hiyo moja katika maandalizi yangu nilimwambia Uloya, Vipers, Yanga, sijui Yefi kwamba nyinyi mtakuwa wanyonge, yani kama daraja la kupita kwenda kwenye hiyo mechi yangu na Casablanca.
Na mmefuta ile zana ya wakandaji, mmegoma kukandwa jana.
Kila mmoja ameliona hilo, na ndio maana nilisema huko siku za nyuma wakati nahojiwa na baadhi ya vyombo vya habari, nilisema Simba kama hawajagombana hawezi kufungwa na Yanga. Yanga huwa mara kwa mara anatumia sana mianyo ya Simba wakifarakana, lakini Simba ukiwa kitu kimoja, Yanga hawezi kutoka salama. Na kama hii mwenyewe umeona juzi tumetoka kwenye uchaguzi, baada ya maneno madogo madogo ya hapa hapa, unajua uchaguzi ni uchaguzi, lazima kunakuwa na kambi mbili au tatu, huyu anamtaka huyu, anamtaka huyu. Lakini dakika za mwisho tushukuru Mungu, tukafanya suluhu wenyewe, tukakaa pamoja, tukaamua tuitengeneze timu yetu, na kila mtu anaona sasa hivi hata yale maneno ya kusema Simba dhaifu hayapatikani tena kwa miji ya kawaida, hutosikia sehemu yote. Kitakachobaki sasa hivi ni manunguniko tu, kama watoto wake na Babu Levo, sio kocha katuua, sio nani. Simba wanacheza mpira, sehemu ya kwanza mpira popote pale lazima uwe na maandalizi ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sisi mechi ya jana tulijipanga, na ndio maana ilifikia mahala nikawaambia kwamba kama Yanga atapata suluhu au atashinda nitatoa 50,000. Kwa nini niliongea vile? Mimi ni kiongozi wa Simba kwenye ngazi za chini. Mimi ni makamu mwenyekiti kwenye tawi la Islam Tony kwa Ziari. Kwa hiyo maandalizi tuliyofanya kuanzia kwenye matawi mpaka makao makuu.
Kadi ipo.
Kadi ipo, utakuwaje mwenyekiti bila kuwa na kadi? Alafu hii sio kwamba labda ndo nimeanza hapo. Hata Juma Nkamia anakuwa katibu mwenezi Simba Sports. Nafasi yake tuligombea watu watatu, mimi, Hamis Kilomoni na Juma Nkamia. Sasa huwezi kugombea Simba kama hujawa na kadi. Huwezi kuwa kiongozi wa Simba bila kuwa na kadi. Sijajua wale wenzetu wa upande wa pili sababu wao wanaenda kwa miamuko ya kisiasa. Sijajua wao utaratibu wao ukoje, lakini Simba Sports huwezi kugombea nafasi yote mpaka uwe na kadi. Kwa hiyo swala kadi ni dogo, yani hiyo ondoa shaka, halina tatizo lolote.
Lakini kabla ya kuingia uwanjani pia wana Simba imani yao ilikuwa ndogo pale kikosi kilipotolewa. Watu hawakutegemea kwa mechi ya jana na ukubwa wa mechi ya jana kama Kibu ataanza na pia ataanza kipa namba 3. Hiyo kiufundi imekaaje kwa upande wa Simba?
Wale ambao wanaangalia mpira uwanjani tu ni hakika kabisa walikuwa na mashaka, lakini sisi wenye macho manne ambao tunaangalia nje na ndani hatukuwa na mashaka. Ndio maana tujiamini, kwani swala la kuumwa Kanuti sisi tumelijua jana? Swala la kuumwa Aishi Manula tumelijua jana? Sisi na maana kabla ya jana tunajua tuna majeruhi wangapi, wangapi waliokuwa kwenye nini. Kwa hiyo ina maana watu kwa na mashaka. Na hata mimi wakati natoa hadi 50,000 kama Yanga atatoa suluhu au atashinda, nilijua kama Aishi Manula anaumwa, Saido anaumwa. Kwa hiyo kama kuna watu ambao walikuwa na mashaka, sawa, siwezi kukataa, sababu ni hali ya kibinadamu, kila mmoja na ufahamu wake. Lakini sisi ambao tupo kwenye chumba namba 4, chumba namba 4 na maana ndio chumba cha kamati ya roho mbaya, tuliyajua haya mapema tu kwamba lazima Yanga kafe.
Walitegemea Okra kutokana na ameshapona kabisa yuko fiti, basi mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo anaweza kaihendo. Lakini pia watu malalamiko yao bado yapo kwa Firi. Ni mchezaji mzuri, hana kasoro, lakini anakaa sana benchi. Hususan pia kwa Pape Ousmane Sakho kwa namba yake ile ambayo naona Kibu ameikishikilia mizizi kabisa, ashaitilia mizizi. Je, ni mapenzi ya kocha tu ama kuna ufundi ambao Kibu amewazidi wengine?
Kilichomfanya kocha amshikilie bila shaka umekiona jana. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Kibu ana uzuri tofauti na kina Okla uliosema. Hawa wazuri kwenye kushambulia tu, lakini wakipoteza mpira hawana uwezo wa kurudi kwenda kuzuia. Kibu ana mapafu ya mbwa. Kibu anaweza kucheza nafasi ya ushambuliaji, anaweza kurudi kusaidia midfield, anaweza kurudi kusaidia beki. Hata kocha tuliokuwa naye, kwa sababu mfumo wake yeye ni mpira wa kasi, hata wakati kwa Vipers wenyewe umeona. Kwa hiyo lazima awe na watu wa aina tofauti. Ndio maana unazungumzia hapa nani huyu Fili, kwa nini anakaa benchi anatumia Baleke? Baleke ana nguvu afa na kasi ya ajabu kuliko Fili. Na Fili kama unasema Fili ana pancha nyingi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kuilinda Afrika Mashariki na Kati, lazima tuende na watu waliokuwa sawa sawa. Unajua tofauti na sisi na wenzetu hawa waliobaki. Wao wanatengeneza mfumo wa kujipa heshima wao kama wao. Lakini mimi natengeneza heshima kwa taifa, natengeneza heshima kwa Afrika Mashariki na Kati yote, na maana inaniangalia mimi. Tulibaki wawili, mimi na Wasudani. Wasudani wametolewa kizembe wao wenyewe na hali ya Misri. Sababu refa aliwabeba mechi na Mamelodi ile penalty dakika 92. Wakapiga nje. Maana wangeshinda ile penalty Afrika Mashariki na Kati tungebaki watu wawili. Lakini kwa bahati mbaya amepiga nje, ametoka. Nimebaki peke yangu. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kuandaa mazingira ya kuilinda Tanzania, sababu Tanzania kimpira ili iwe salama, Simba Sports inatakiwa iwe salama. Simba ikiwa salama, Tanzania inakuwa salama. Hatuna timu ya taifa, hatuna Yanga, hatuna EF, hatuna nani. Hata ukiangalia rekodi zilizoko CAF, Simba na pointi takriban 28 kwenda 30. Yanga ndio amesogea sasa hivi ana pointi 3.4 na Mongo ana 2. Kwa mantiki hiyo wanachokifanya Simba, moja, kwa mfano kama kwenye ligi ya Tanzania bara, kwa jinsi mfumo ulivyo na maandalizi tuliokuwa nayo, mimi nakuhakikisha Yanga asilimia 90 ya kuwa bingwa. Na sisi wala tuna nguvu sana huko kulilia huo ubingwa kutokana na timu jinsi kibarua tulichokuwa nacho. Kwa sababu sasa hivi tuna kibarua kigumu sana cha kuilinda nchi moja na kuitetea Afrika Mashariki na Kati yote. Hata tukichanganya vitu viwili au vitatu kwa pamoja tutakuwa tufiki. Ila jana sisi tumemwadabisha yule kijana kutokana na mdomo mdomo. Na hata Manalo umeona mifungo ya TFF, lakini bado hakubali. Anaongea, anatukana siku tatu zote hizi. Nyinyi watu wa mitandao wenyewe mashahidi. Umeona jinsi gani alivyokuwa anashambuliana na Kazumari. Kazumari huyu nani? Jemedari Said Kazumari. Sasa kuyazima yale ilikuwa hakuna njia nyingine. Lazima kuyafanya yale tuliyofanya jana. Kwamba Manara na hao dogo dogo watulie, umwangalie mkubwa anakofanya maandalizi yake.
Simba inapata wapi nguvu ya kuiita Wydad? Yaani tunamtaka Wydad sasa hivi.
Wydad sisi tunayo nguvu. Labda nikukumbusheni wengine huenda mlikuwa wadogo. Simba ni mtu ambaye ana historia kuondoa mabingwa watetezi. Wydad ndio bingwa mtetezi kwenye kombe la klabu bingwa Afrika. Una kumbukumbu Simba ameondoa mabingwa ngapi watetezi? Labda kama hujui, Simba alimuondoa Muvili Wanderers. Alichukua ubingwa, akaja kutufunga 4 Dar es Salaam, tukaenda kumfunga 5 kwao. Akatoka, tukamuondoa Yonane ya Kameruni. Hapa tulitoa suluhu 2-2 kwao, tukaenda kumfunga goli 1. Tukakutana Zamalek Misri. Hii juzi ya Zamalek nyi wote mupo. Wakati Juma Kaseja anazidaka penalti za wale pale. Kwa hiyo huyu anakuwa bingwa mtetezi wa 4 kutolewa na Simba Sports. Na ili usiwe na shaka. Usiwe na shaka kabisa wewe kama wewe binafsi, kama Wydad na Simba mechi ya kwanza inaanzia Dar es Salaam. Kama Wydad hajafungwa goli kuanzia 3 kuendelea, njoo nikupe 30,000 pale.
Tunza.
Hayana shaka. Wewe kama wewe Wydad kama hajakula 3 kuendelea, njoo nikupe 30,000.
Kwa Mkapa wameshakata utepe wanasema, na mahasimu wao Raja.
Kwa Mkapa hapajakatwa utepe, isipokuwa kulitokea mgongano wa msuguano katika swala la uchaguzi. Ndio maana hata Wydad alikuja kutufunga. Lakini unapozungumzia kwa Mkapa, kwa Mkapa kila mmoja mwenye akili timamu anajua kwamba ni mali ya Simba. Neno kwa Mkapa toki mtu linamhusu Simba peke yake. Hao wengine wanaiga tu. Unapozungumzia kwa Mkapa unamzungumzia Simba. Na hata marehemu walivyomaliza kujenga uwanja, viongozi wa kwanza alikaa na viongozi wa Simba, Benjamin Mkapa Dodoma. Baada ya hapo ndo kaja kukaa TFF. Hajakaa na Yanga wala nani. Jaribuni kugugo kwenye simu zenu mtaona Mkapa alikaa na Yanga au mtu yote zaidi ya Simba Dodoma, na hapa kakaa na TFF. Na ndio maana Yanga akasema kwamba huu uwanja kwetu hauko salama. Mara ngapi wanakimbia kimbia mechi zao za kimataifa, mara wanaenda Mwanza, wanaenda Swaziland, wanaenda wapi? Kwa sababu wanajua huu uwanja kwenye mechi 7 tunaweza tukashinda 2 au tukashinda 1.
Lakini sisi kwenye mechi 7 tunaweza kushinda zote au tukatoa suluhu au tukafungwa moja. Kwa mfano kama mechi za kimataifa, naamini ukiacha wale watoto ambao tuliwafunga goli 2 kwao, alafu wakaja hapo akatufunga 3-1, alafu na huyu Wydad, nani mwingine unakumbuka labda amefunga Simba kimataifa? Ukiacha hao wawili. Sasa inadhihirisha kwamba huyu bwana mkubwa hii ni ngome yake. Na nikuhakikishia sehemu yoyote lazima iwe na wazee. Simba ukiulizwa sasa hivi mzee wa Simba nani, unaweza kumtaja Dalali. Yanga ukiulizwa mzee wa Yanga sababu unamtaja. Ni timu ambayo inajiendea tu kwamba ina vijana masela masela tu, haina hata mtu mmoja mwenye hekima kwamba ukimpata huyu unaweza kufanyika ile hamna.
Mpili.
Mpili nani tena? Mpili Yanga wenyewe hamtaki. Na hajawahi kuwa kiongozi nafasi yote Yanga, hata kwenye tawi. Tunavyomzungumzia Dalali, Dalali ni mtu ambaye ana historia tofauti na wote tunaoona. Hata Simba unavyosikia wana uwanja wana nini, sijui nini, hii Simba Day vyote ni mali ya Dalali. Dalali amechukua vikombe vingapi kwenye nchi? Afrika Mashariki, sio Edex, takataka nyingi. Sasa tunazungumzia Mpili, mtu ambaye hajai hata kwenye mkono. Mpili amekwenda kuganga njaa na Manara kipindi hiki, sababu wale wenzetu timu yao kimfumo wa kisiasa. Kama unavyoona hali sasa hivi inavyokuwa, samahani, labda zikianza mbio za kampeni humu, utaona vigombe vikipita kwenye vyama mbalimbali. Ndio kama Mpili, lakini Mpili hajawahi kuwa kiongozi wa Yanga na wala hatarajii kuwa kiongozi wa Yanga. Lakini unapomzungumzia Dalali ni serikali nyingine. Acha Dalali, unayo mtu kama Ismail Aden Rage ambaye ni mjumbe wa kudumu kafu, yani yule Lage mpaka anakufa ni mjumbe wa kudumu kafu. Hivi unajua Simba mpaka sasa hivi unavyoongea hapa kwamba ina wajumbe wangapi shirikisho la soka barani Afrika au FIFA? Yanga nani anaweza kupiga kula FIFA? Kwa hiyo unapoizungumzia Simba tofautisha sana nao dogo dogo. Hata ile ambayo dada juzi alikwenda kafu pale Babla, yeye mweke pembeni kabisa. Lakini Simba ina watu wengi wakubwa. Na hata kafu wenyewe wanapozungumza na Simba wanakuwa timamu kwamba tunazungumza na mtu aina gani. Ndio maana kwa kuongezea, Simba haijawahi kukata rufaa, kukatiwa rufaa kwenye shirikisho hili la kafu wala FIFA, Simba kaanguka.
Wapinzani wenu wanaombea, wanasema wanataka kurudisha kisasi, wanaombea mpite hapa kwa Azam hapa, ili mradi waje wapige kisasi katika FA. Mmejipangaje kwa upande wao, kwa sababu hawatoacha salama?
Umegundua nini hapo sasa? Kama kwenye ligi umesalimu amri unasema tukakutane chochoroni, unamwona na akili sawa huyo mtu? Kama kwenye ligi umekufa na unasema sasa sio mbaya tutakutana chochoroni, unamwona mtu yuko sawa sawa? Sasa kwa kauli hii tulipanga Azam kumbeba kama ndugu kwamba ende Azam ili mimi niendelee kupambana kwenye klabu bingwa Afrika. Lakini kwa maneno haya nataka niwadhihirishie umma kwamba sikumfunga kwa kubahatisha. Azam namuua mazingira yote ili nije kumfunga mara ya pili, alafu tuone watakimbilia wapi. Labda tutasubiriana muungano Zanzibar, lakini itamfuata huko huko kwenye Azam na atakufa. Hii lazima ufe. Hata kama nimekuwekea Mpemba tu yule nani Seleyari kipa watatu ambaye ana mwaka na nusu hajacheza, umeshindwa kutufunga. Saido tena tumemokota mtu babu kama yule nani Nyoni, umeshindwa kufunga. Ina maana hiyo mechi unayozungumzia itakuwa majeruhi wote wamesharudi. Hata Fili unayemuona atakuwa tayari kwa kwenye ubora wake. Utatokaje? Na wao watajitetea. Kikosi kizima chote wameshusha jana.
Mpo kitakoni kwa mwasimu wenu kwa jumla ya pointi 5. Nini plani yenu katika ligi na mechi zilizobaki?
Haya ni katika mambo niliyokuambia kwamba tuko chumba namba 4. Pointi 5 ni nyingi. Kwanza nikubali kabisa pointi 5.
Mechi mbili.
Sasa na mechi mbili au moja na nusu. Anafungwa moja tu suluhu moja. Pointi 5 tayari. Ndio maana nimesema mechi mbili za Yanga za Mbeya tutaenda kushinda wote, ama zake ama zangu. Na ndio maana hata watu wana akili timamu wale wa Yanga, hata ili hao Yanga Mayele tayari washaanza kuingia na hofu kwamba kama atafungwa mechi moja moja suluhu, maana yake hao watu watakuwa na pointi sawa. Hebu angalia Simba na Yanga kwa idadi ya magoli. Tumemwacha magoli ambayo hata hesabu hayana. Kwa hiyo nikuhakikishie, yani hili sio siri tena, sababu muda wa kufanyana ustaarabu umeisha. Sasa hivi tuonyeshane kiburi kila upande. Mechi za Yanga popote atakapoenda si tupo.